Mbunge wa jimbo la Mlimba mkoani Morogoro, Godwin Kunambi amefanya ziara ya kikazi jimboni kwake ambapo amefanikisha upatikanaji wa ujenzi wa daraja la mto Mfuji katika kata ya Masagati ambao utagharimu shilingi milioni 53 na unatarajiwa kuanza Januari 13 mwaka huu, huku pia akichangia shilingi milioni 7 kwenye afya na elimu.
Kwa mradi huu wa kilomita ya kujenga daraja nimeshukuru sana kwa ujio wa mbunge. Nadhani utakamilika kwa muda mwafaka na kilomita 3. Najua maeneo korofi tutashirikiana na sisi wananchi kama katibu wa huduma za jamii tutashirikiana nao na tutafika tu.
Kwa majina naitwa Rainoda Peter Kilangavana. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Taweta. Awali ya yote mimi naomba niseme namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Godwin Kunambi kwa kututembelea kwenye kata yetu. Kwani hatukutegemea. Hii tuseme yani Mungu tu, mpango wa Mungu ametutembelea. Pili, ninashukuru sana kwa mradi huu kutujia kwenye kata yetu ya Masagati, hususan daraja hili. Kwa kweli hii ilikuwa ni tatizo kwa muda mrefu. Kingine naomba niseme mheshimiwa, tunajua huko nyuma kulikuwa kuna waheshimiwa wengi wamepita, lakini haijawahi kutokea kwa haraka kuwa madarakani afu mara moja kuja kwenye utekelezaji wa kazi kulingana na ahadi zako ulizoahidi, kweli unapita mle mle.
Nilipata taarifa na Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Masagati juu ya changamoto ya daraja. Daraja hili ni muhimu sana kwa wananchi wa kata Masagati. Na bahati mbaya zaidi tungeendelea kukaa kimya, lingezama hilo na lingeleta madhara kwa wananchi wetu. Na lazima tuvuke tu, hatuna namna. Sasa voneza taarifa hizo, namshukuru sana Mheshimiwa Diwani kunipa taarifa, lakini niliamua kuchukua hatua mara moja kama mbunge. Hatua ya kwanza niliyochukua, nilianza kuwasiliana na meneja wa TARURA wa halmashauri yetu ya wilaya ya Mlimba, ndugu yangu Magogo. Na namshukuru yeye, baada ya kumpa taarifa hiyo, yeye na timu yake walifika mara moja hapa. Walipofika wakasema ni kweli Mheshimiwa mbunge, kuna changamoto hiyo. Sasa tufanyeje? Nikasema mimi naomba mnisaidie jambo moja tu. Tujue tathmini ya gharama za hilo eneo, lakini pia kuna fedha za dharura, tuombe hizo fedha. Ndugu zangu hawa wataalamu pamoja na wahandisi wote wa TARURA ndani ya Mlimba wakafanya kazi yao vizuri kwa muda mfupi sana. Maombi yale yakapelekwa TARURA makao makuu. Lakini pia namshukuru mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Seif. Kwa kweli sijui niseme nini, lakini ametusaidia sana. Nilivyompelekea maombi haya ya changamoto hii ya dharura, hakusita. Muda mfupi sana alisema Kunambi, tunakwenda kutatua kero kwa sababu tunafanya kazi za wananchi. Na ndio maana TARURA ikawepo. Namshukuru sana kwa mwitikio wake, tukapata fedha milioni 53. Milioni 53 leo hii zinakwenda kutatua changamoto hii ya kivuko au daraja letu hili la Masagati.